Yesu asifiwe. Ninawakaribisha tena watazamaji wangu wa YouTube na Facebook katika somo letu la ndoa. Kama nilivyosema, somo letu la ndoa hili liko katika makundi 12 ndiyo nitakayoanza nayo, lakini nataka nianze na kipengele namba 2. Usitumie ukakamavu katika ndoa, tumia upole, upendo na nguvu. Haleluya, na unyenyekevu. Sasa kabla sijaenda kufika mbali, ni lazima tujiulize ndoa ni nini? Ndoa ni taasisi kubwa na muhimu kabisa. Ndoa ni taasisi kubwa, yaani hakuna mwanaume bila mwanamke na hakuna mwanamke bila mwanaume. Hakuna maisha bora kwa mwanaume bila mwanamke na hakuna maisha bora kwa mwanamke bila mwanaume. Katika kitabu cha kwanza cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, ni nani mwanzilishi wa ndoa? Kabla hatujajua umuhimu wa ndoa, faida ya ndoa, ni lazima tujue ni nani mwanzilishi wa ndoa. Je, mwanzilishi wa ndoa ni mwanadamu? Ra. Maandiko yanasema Mwanzo 2:18, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Biblia inasema Mungu akasema. Kwa nini nasema ndoa ni taasisi muhimu? Na baba, nataka nikwambie ndoa ni taasisi ambayo hutakiwi kuiumbisha. Mama, nataka nikwambie ndoa ni taasisi ambayo hutakiwi kuiumbisha. Maana Mungu anasema sio vema mtu huyu akae peke yake. Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa nini Mungu anaona si vema? Ukumbuke Adamu alikuwa ameangalia katika wanyama wote, hakuona wa kufanana naye. Kwa ndege wa angani hakuona wa kufanana naye. Kwa kila aina, simba, nyati, hakuona wa kufanana naye. Lakini Mungu akasema basi si vema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akatengeneza kiumbe kizuri chenye mwili laini chenye kuvutia, chenye macho ya kurembua. Akakitengeneza kiumbe hicho akakiita mwanamume, mwanamke. Nataka niwaambie ndugu zangu, faraja yoyote ya mwanaume ni mwanamke. Faraja ya mwanaume sio nyumba. Faraja ya mwanaume sio magari. Faraja ya mwanaume sio utajiri alionao. Faraja ya mwanaume ni mwanamke. Mwanamume akioa akapata mke mwema, mwanamume huyo anaitwa heri, kwa sababu ndoa ndiyo faraja ya mwanaume. Mtu akioa akawa na mwanamume na mwanamke mwema, wakaishi maisha mazuri, wakapendana, wakajuana, basi huyo amepata kitu kilicho bora. Sasa nataka nizungumze jambo ambalo linaharibu ndoa. Jambo kubwa ambalo linaharibu ndoa ni mwanaume kuwa mtawala katika ndoa. Yaani mwanaume badala ya kuwa mume anageuka anakuwa mtawala katika familia. Hili ni jambo baya ambalo halitakiwi kabisa. Mwanaume katika familia hatakiwi kuwa mtawala, anatakiwa kuwa mume, anatakiwa kuwa baba. Maana yake akiwa baba ataonyesha upendo, atakuwa na upendo kwa watoto, atakuwa na upendo kwa mke wake, atakuwa na upendo kwa familia. Haleluya. Baba ni mlezi. Baba ni mtu mwenye hekima, mwenye kusikiliza. Baba sio mtu wa kufoka kila siku. Baba sio mtu wa kususa chakula. Baba sio mtu wa kumuweka. Yani mwanamke hana upendo kwa mwanaume, ila mwanamke anazidisha upendo kwa mwanaume kulingana na ule upendo aliyopewa. Yani ni hivi, ukiwa na mke wako ukimpenda mara 10, yeye atakupenda mara 1000. Ukimpenda atakupenda mara 100. Ukimpenda mara 2 atakupenda mara 4. Mwanamke ana tabia ya kurejesha. Yani tunaweza tukasema moyo wa mwanamke ni moyo wa shukrani. Moyo wa mwanamke umejawa shukrani.
Ni mtu anayependa kurejesha mema kwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnisikilize wanandoa. Kwenye ndoa tumia upendo zaidi, tumia hekima zaidi, usitumie mabavu. Hii ndiyo maana kwa sababu ya wanaume wengi kutumia mabavu imepelekea mpaka leo tuna wanaume wanaopiga wake zao, tuna wanaume wanaotukana wake zao, tuna wanaume ambao hawapangi na wake zao mipango ya maendeleo. Hawezi kukaa na mke wake wakajadiliana, hawezi kukaa na mke wake wakazungumza, hawezi kukaa na mke wake wakapanga maendeleo. Mwanaume asiyepanga maendeleo na mke wake, mwanaume asiyeweka mipango yake na mke wake anakosea. Ni sawasawa na mwanamke asiyemsikiliza mume wake. Mungu mwenyewe anasema mwanaume asiwe peke yake na mwanamke asiwe peke yake. Hawa watu lazima wao wawili. Hawa watu ni sumaku. Hawa watu ni sumaku. Sasa tunapoanza sasa mafundisho yetu haya ya ndoa, ni lazima tujue kwamba umuhimu wa mwanamume ili aheshimike lazima awe na mwanamke, na mwanamke ili apate heshima yake lazima awe na mume, na mume ni mmoja na mke ni mmoja. Mhubiri anasema katika Biblia sura ya 4 kuanzia mstari wa 7, kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua. Kuna mtu aliye peke yake wala hana wapili wake. Kuna mtu aliye peke yake wala hana wapili wake. Biblia inasema huo ndio ubatili mwingine ambao mhubiri aliuona chini ya jua. Sura ya 4 mstari wa 9 anasema afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake, yeye angukapo wala hana mwingine wa kumwinua. Anasema tena wawili wakilala pamoja hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Sisikilize, Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja. Yaani kwanza, kabla sijaanza mafundisho ya ndani kabisa, haya mafundisho yatanoga tukifika kwenye tendo la ndoa na mambo mengine. Kabla sijafika kwenye hayo, ni lazima tuone umuhimu wa kuwa wawili. Biblia inasema ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, maana wawili wakilala pamoja wanapata joto. Tena mmoja akianguka atamuinua mwingine. Sasa wewe umeshinda umenuna, umeshinda uchisemeshi mke wako, umeshinda ucheki, umeshinda uongei chochote, umeshinda huko umekasirika, alafu na mwanamke anataka kubembelezwa. Mwanaume hataki kelele. Mwanaume hataki kelele. Mama sikiliza, mwanaume hataki kelele. Usimpigie kelele mwanaume kwenye masikio yake. Mwanaume anataka kuheshimiwa. Mwanaume anataka kuthaminiwa. Lakini sikiliza baba, usimchukulie mke wako kama simba au kama wafanyakazi wako ofisini. Mwanamke anataka kubembelezwa, mwanamke anataka kudeka. Wakati wewe unataka kuheshimiwa, wewe unataka usikilizwe, mwanamke hayo hayamuhusu. Yeye kinachomhusu anataka abembelezwe, adekedeke, ajisikie anapendwa, umpetepete, umbusubusu, umchekechekee, umpe zawadi. Hayo ndio mwanamke anataka. Mwanamke hataki kushurutishwa. Ukimshurutisha atakubali. Ni sawasawa na mwanaume hataki kupigiwa kelele, mwanaume hataki kuzomewa, mwanaume anataka furaha, anataka amani. Msikilizaji wangu, ninakusihi kipindi hiki kitaendelea. Ninaomba sasa subscribe alafu like. Subscribe katika channel yangu alafu ulike, na Mungu akubariki na kutakia siku njema na kutakia mapenzi mema na ndoa njema usiku wa leo. Amen.